Mpenzi mtazamaji wa Bakula TV, tuko hapa mkoa wa Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, katika kata ya Chamazi. Huu ni mtaa wa Mkondogwa. Tuko katika chuo hiki cha Issa Matona Culture Center ambapo tutapata mambo mbalimbali yanayohusiana na muziki. Karibu tufuatilie ili kufahamu kinachoendelea. Asante. Tunaye hapa mkurugenzi wa hiki kituo. Ana stori ndefu sana katika mziki wa taarabu. Ana stori za kusisimua. Kuna mambo ambayo wewe huyafahamu, leo utayafahamu kupitia mkurugenzi. Habari yako kaka?
Nzuri sana, salama.
Safi. Vipi hali ya mambo?
Hali nzuri, alhamdulillah.
Asante. Watazamaji wa Bakula TV wanataka kukufahamu wewe ni nani, ulizaliwa wapi, umekulia wapi, wapi umepata elimu yako. Tupe historia yako kwa kifupi. Karibu.
Asante sana. Mimi naitwa Mohamed Isa Haji, umaarufu Matona, Mohamed Issa Matona. Nimezaliwa Zanzibar Kijangwani, natokea Paje. Nimekulia sehemu nyingi, nimekulia Kijangwani nilipozaliwa, nimekulia Kilimani, baadaye nikakulia Morogoro. Nilianza shule ya Kidutani pale kuna darasa la mwanzo mpaka baadaye kama la nne, baadaye nikahamishiwa Morogoro kule nikasoma shule ya Mzinga Mazao darasa la nne mpaka la sita, baadaye tukahamia Morogoro nikasoma darasa la saba, nikarudishwa tena Zanzibar nikaanza la saba mpaka la nane, nikaingia maliza Bembela pale sekondari shule ya Bembela. Na story yangu kwa ufupi, yeah.
Ndio. Asante. Una familia? Tumeambiwa kwamba una familia hapa Tanzania, lakini una familia nje. Hebu tuambie ili ukweli liko vipi? Karibu.
Na familia hapa Dar es Salaam, na familia Zanzibar, na familia Ujerumani. Kwa hiyo ndio maisha yangu, life yangu.
Asante sana. Haya, sasa tuje katika maisha ya burudani. Wewe umekuwa mwalimu, lakini kabla kuwa mwalimu ulikuwa mwanafunzi. Tuambie ulipitia wapi mpaka kuwa mwanafunzi na sasa mwalimu. Tuje katika historia ya muziki. Umeanzia wapi? Karibu.
Nilianzia kumuona baba yangu. Mimi toka nafunua jicho namuona baba yangu, na baba yangu nilikuwa mtoto, alikuwa anapata mtoto wa kwanza wa kiume, baada wa nne ilikuwa toka miaka miwili hata akiniiba akinichukua kwenda kwenye ngoma. Kwa hiyo nikirudi mimi nilikuwa namuona. Nilipokulia mimi nikitengeneza ngoma za plastiki na maziwa yangu kwa ya ng'ombe zamani. Kwa hiyo nilianzia hivyo na watu wakaanza kusema mtaani, kama baba, kama baba, kama mtoto kama baba. Kwa hiyo nilipohamishwa nikahamishwa Zanzibar kwa sababu ya kupenda mziki sana. Shule nilikuwa sielewi hata kuandika jina. Kule Morogoro tena nikakutana ikiwa maziko ngoma, sherehe ngoma, watu huko klabu ngoma. Kwa hiyo kule nikaanza kuona mambo ya ngoma, nikaanza kujifunza mambo ya kwaya, ngoma za utamaduni. Kumbe kule ndio amenipeleka kwenye mziki. Sasa niliporudi mwaka 87 niliporudi hapa Dar es Salaam kuja kutaka pesa kidogo baba yangu asaidie kwa sababu siku nyingi nimeondoka, ndo nikakuta pale Tandika na vikundi vya ngoma. Kwa hiyo nimefika tu, baba vipi, nimekuja nataka pesa, asubiri hapo. Basi jioni ile akanichukua kwenda kwenye ngoma. Kwenye ngoma kule harusini, mpigaji ngoma wake nasikia shughuli za usiku ana wivu, akaogopa, anakuwa anakimbia kwenda akajisingizia anaumwa. Sasa babangu watu wamejaa, hakuna mpiga ngoma, ndo nikamwambia jamani, mimi nipeni naweza. Kwa hiyo hapo nilipopiga pale, mzee mwenyewe akamwambia bwana wewe usisumbue, akaambia mzee hebu mwachie mtoto, mkililia wembe mpe ukimkata. Nikapiga ngoma pale, watu wote wakashangaa, ndo mwanzo tena.
Mpenzi mtazamaji, kama umtambui huyu Muhammad ni mtoto wa nguli wa muziki ya taarabu marehemu Issa Matona. Huyu ndio mwanawe ambaye amerithi mikoba hiyo. Labda sasa tuje katika ualimu. Hebu tuambie kwamba wanamuziki ambao wamepitia kwenye mikono yako ambao sasa wamepata majina. Karibu.
Wanamuziki wengi tu ndani na nje.
Ndio.
Lakini vijana ambao nilipokuwa yani nimepita vikundi mingi. Mimi nimetokea Twinkling Stars, kikundi cha kwanza bendi, nimepita Bwawani, nimepita na Dijan Safa, lakini baada ya Bwawani ndo nikaanzisha kikundi kinaitwa G-Cliff Band.
Ndio.
Pale ndo nilianza kidogo kutoa vijana ambao hata hivyo Dar es Salaam kwanza, baada ya kuendelea pale kuna vijana wengi nilisaidia. Kwa hiyo mimi nikazaliwa kama mzee vile mtu ufundishaji. Kwa hiyo pale nilipoanzisha G-Cliff kuna vijana wengi sana wametoa. Kama sasa hivi tunaona kunasikia kina Hadija Yusufu, Mzee Yusufu, Omar Kopa, na Marehemu Katembo, vijana wengi wametokea pale ambao baada ya kutoka G-Cliff Kuendelea maeneo mengine, wamekuwa mpaka leo wako juu zaidi na maarufu.
Ndio.
Kwa hiyo ni vizuri, vijana wengi sana, anaweza kufika tamia.
Kwa hiyo kwa uchache tu unataka kutuambia kwamba marehemu Omar Kopa, mtoto wa Bi Khadija Kopa, mzee Yusuf na dadake Hadija Yusuf wamepitia kwenye chuo chako kwenye mikono yako?
Pale Wamepitia pale wale, mimi kama kaka yao, kama ndugu yao, kwa sababu hata ukiangalia famili zetu na wale kidogo ziko karibu. Mzee wangu kwa mfano wale kina mzee baba yake mama yake marehemu anaye Hadija, unajua ni kama famili sisi. Kwa hiyo na pale ilikuwa karibu kuja pale kuwa nao, ilikuwa ni kama chuo kama hivi, ni bendi na kama chuo kuanzia. Na pale maarufu wao baada ya kuondokea vijana wote ni wengi sana na wamo kwenye mabendi, kina Abu wao, wengine wako Tanga sasa hivi, kina Alfadhili, unaona ni wengi mno, kina Selemani Makame kwa mwalimu wa piano sasa hivi wako, yani vijana wengi sana, si kuimba tu, hata kupiga, wapigaji yani wa vinanda wengi, wengi.
Sawa. Tukitoka hapa nchini tumeambiwa kwamba mara nyingi sana unakuwa nje ya nchi, na hata hivi karibuni tumeambiwa umekaa muda mrefu sana nje ya nchi. Labda kuna shughuli nyingine kuhusiana na huu muziki unaupeleka huko, au kuna shughuli nyingine kama na ya familia na kawaida? Karibu.
Mi shughuli yangu ni mziki tu zaidi. Baada ya kufungua kikundi cha G-Cliff pale, baadaye watu wakafikiria kwamba kuna mziki wa tarabu sasa unakufa.
Ndio.
Kwa hiyo tufanye kitu gani? Tufungue chuo kwa marehemu Kastiko kule alikuwa mkurugenzi, na baadhi ya watu wakanifuata, ndo tukaanzisha chuo mwaka 2000, 2001 kinaitwa DCMA, chuo cha music Zanzibar, ili kuiokoa taarabu, na ndo tukaanza kufundisha kama hizi ala. Lakini baadaye, baada ya miaka nikaa pale kama mkurugenzi wa sanaa, nikaa kama mkurugenzi. Baadaye mwaka 2017 nikaamua kuhamia Dar es Salaam, ndo nikaanzisha hichi chuo. Lakini kabla hapo, mtu ambaye nilikuwa ni international, nasafiri nje ya nchi karibu all over the world. Katika safari zangu baada ya kuanzisha hapa, watu wakaniona chuo cha music Mayotte, na wao walikuwa wanahitaji taarabu irudie kule, unajua kama sehemu za Komoro tena taarabu asilia imeondoka nini. Kwa hiyo nimefundisha muziki vile vile, sifundishi taarabu, ni muziki aina mbalimbali na vyombo vya aina mbalimbali, kama mimi nasema multi instruments, takriban kila chombo alhamdulillah inaweza kupiga. Kwa hiyo ndo nimepata kazi kule sasa na mwaka wa 4 contract kwamba naishi Mayotte. Kwa hiyo sasa hivi mimi naishi Mayotte sasa hivi ilikuwa ni Komoro, kiko ndani ya Ufaransa.
Gani sasa hivi? Komoro.
Kwa hiyo ilikuwa Komoro, sasa hivi wanasema iko ndani ya Metropole Faransa. Kwa hiyo mimi naishi kule, kama naishi kule sasa hivi kikazi, kwa sababu ndo na mkataba kule mwaka wa 4 huu, na bado na mkataba mrefu, lakini na chuo changu hapa naendelea na bendi yangu imefungua hapa Matona Cultural Band vile vile zinaendelea. Kwa hiyo shughuli zangu zinaendelea na vijana wangu nawafundisha online, kwa sababu kuna vitu vingine ni tabu kupata mwalimu.
Ndio.
Kwa hiyo nafanya online, wanaendelea wenyewe, nikipata nafasi kwa kila likizo wiki 2 3 nakuja naendelea nao. Kwa hiyo niko ajira sasa hivi Mayotte.
Mpenzi mtazamaji wa Bakula TV, huyu ni Muhammad Issa Matona. Historia yake nadhani mnaona jinsi ambavyo inavyosisimua. Labda tuje sasa katika utunzi wako. Tumeambiwa kwamba kuna baadhi ya wanamuziki wewe ndio uko mtunzi wao. Tuanzie hapo, karibu.
Mi nyimbo yangu ya mwanzo nilitunga nikiwa na miaka 17 pale Tandika, na ambayo mzee alimpa baadaye. Kuna jamaa mmoja anaitwa mkurugenzi wa kikundi cha urembo inaitwa Kigarawa, lakini baadaye nikatafutwa wakati nipo Twinkle Stars, niliacha kidogo pale, nikaja kutafutwa ili kuambiwa kuna mwimbaji tu amechukuliwa, Bi Rukia Ramadhani, ambaye mwimbaji mkubwa sana, yuko kikundi cha Bwawani pale sasa, lakini kupata mtunzi wa njia zake atakwenda naye. Kwa hiyo kuna mtunzi mmoja mwandikaji mashairi mkubwa sana, Haji Machano, yeye kasema hatoi shairi lake mpaka apate mtu ambaye ataweza kumtungia nyimbo itomkidhi Bi Rukia. Kwa hiyo akapropose kama watu wengine, bora yule mtoto alikuwa kwa Mohamed Ilyasi, unaona? Kwa sababu baada ya baba yangu kama ni mwalimu, pili kwa kama Profesa Mohamed Ilyasi, mimi ni mtu ambaye amenisomesha sana. Kwa hiyo ndio nikachukuliwa pale, kwa hiyo nikawekwa Bwawani na pale nikapewa director vile vile pale, ndio nikaanza kutunga pale, ndio nimeanza kutunga hasa, ndio nikaanza kutunga nyimbo mimi naye Damu Damu, tukompose na compose ile nyimbo Nizibiti, tukakompose nyimbo Ndemba Ndemba, Watu wengine hajasikia nafikiri kwa kumpozi mwanadamu ziko. Kwa hiyo Bi Rukia Ramadhani ndio ilikuwa target. Lakini baadaye nikawa mimi ndo mtunzi wa watu wote na watungia, hata Bi Mwana alipokuwa pale nimtungia nyimbo. Kwa hiyo nikawa nyimbo 7 at least kwa kila mara, unajua tuna siku za sikukuu. Kwa hiyo mimi nilikuwa pale ndo nimetunga nyimbo nyingi karibu 200. Kwa sababu ilikuwa takribani kila show 70% ni nyimbo composition zangu, ikiwa music au muziki na mashairi na kama hivyo.
Labda ukiacha na utunzi, labda na wewe huwa unaimba, kuna nyimbo ambazo umeshiriki kuimba?
Zipo nyimbo nimeshiriki kuimba ambazo za kwangu mwenyewe, shairi likiwa na muziki, ziko nyingi.
Labda kama ipi ambayo sisi tunaweza tukawa tunaifahamu, ni nyimbo gani labda?
Hii kwa sababu naipenda sana, lakini ndio ilikuwa albamu na mzee tulipofanya, lakini kabla kutoka ndo akapata ajali akafariki. Kwa hiyo ile nyimbo albamu na kutoka, umenionjesha tamu ya asali, na sasa kwa nini unanikatili? Ulianza wewe pendo kukubali.
Hebu tupige na hiki chombo kidogo. Hebu tupige kidogo. Haya, wapenzi watazamaji wa Bakula TV, huyu Mohamed Issa Matona anatuonyesha kwa vitendo hapa.
Unionjesha tamu ya asali, na sasa kwa nini unanikatili? Umenionjesha tamu ya asali, na sasa kwa nini unanikatili? Ulianza wewe pendo kukubali, na sasa kwa nini unanikatili? Ulianza wewe pendo kukubali, na sasa kwa nini unanikatili?
Haya, hiyo ni kati ya nyimbo ambazo sawa, hiyo ni kati ya nyimbo ambazo ametunga, lakini vile vile ameshiriki kuimba.
Sasa sauti leo haipo.
Nadhani tutapata burudani nyingi hapa.
Kama kuna nyimbo vile jiklifu kama ile nyimbo ya mwanzo ya Hadija Yusuf, unajua haikuwahi kurekodiwa, ziko nyingi.
Ndio.
Kwa mfano, jua kila chekwae naye ni mtu elewa, jua kila chekwae nawe ni mtu elewa, wewe kunicheka mimi amna mchekae sana mnakwambia. Kwa hiyo nyimbo nyingi zilikuwa hazikutoka, kwa sababu mara nyingi mimi nilikuwa na wanafunzi, kikundi changu kidogo au shule yangu ndogo, hasa watu wanachungulia, akikaa vizuri tu kabebwa, unaona. Kwa hiyo nilikuwa hata nikiwatungia hawezi kurekodi hatua tunakuwa na. Kwa hiyo tunga nyimbo nyingi sana hazikuimba, kwa sababu unapotayarisha vijana pale, mimi kikundi changu kidogo kichanga, kwa hiyo unakuta wanasanii watano sita au wanafunzi wameshakuja kuchukuliwa.
Lakini sasa hakuna mikataba yoyote na wanafunzi pale wanapoingia kwamba kuna mikataba ile ambayo inawabana kuondoka bila ridhaa yako. Hakuna mikataba kama hiyo?
Kwa sababu wanapokuja mara nyingi wanakuja kama ni wanafunzi.
Ndio.
Sasa mwanafunzi huwezi kumpa mkataba hapa, kwa sababu kwa mimi inakuwa bado inabidi asome mpaka shakuwa. Wengine wanakuja bado wako shuleni, unaona kama hao wengine wanakuwa bado hawajamaliza kusoma. Niko nao wanasoma, sasa nampa mkataba vipi? Unaona? La pili, unampa mkataba mtu nahisi kama ashakuwa tayari, lakini watu wengine wakishaona vile tayari wanachukua. Kwa hiyo wale ni wanafunzi, kwa hiyo siwezi kuwabana kuanza kuwapa mkataba. Wala hilo halinikeri, ile ni proud yangu.
Asante. Bwana Mohamed Issa Matona, sasa una chuo hiki. Hii ni ajira. Ni ajira.
Ni ajira.
Lakini kama kuna wanafunzi, watu ambao wamehamasika, wanahitaji sasa kujiunga na chuo chako, labda utuambie hapa wanajifundisha vyombo vya aina gani na aina gani na wanajifundisha nini? Karibu.
Takriban kwanza mimi najulikana duniani kama multi instrumentalist, yani mtu ambaye anapiga vyombo vingi na vyombo vingi duniani, ya. Ni vyombo vingi hata karibu 60 70. Kwa hiyo chuo hichi kinafundisha vyombo vya aina takriban yote, kila aina ya chombo unakijua wewe na aina ya mziki wa aina zote. Lakini hapa kama zaidi tutakuta classic, mziki wa classic au tarab, lakini mtu aina mziki anopenda anaweza kusoma hapa. Ukitaka dance utasomeshwa, ukitaka jazz utasomeshwa, ukitaka classic piano utasomeshwa, ukitaka classic violin, tarabu ndio umekuja nyumbani.
Kwa sababu ndio diploma yangu na nimesomea Egypt muziki wa taarab mpaka nikapata certificate zangu ambao muziki wa taarab ndo mama, yani ndo main yangu kusema kweli.
Haya, mpenzi wa Bakula TV, mnamsikia Mohamed Issa Matona. Hiki ni chuo cha mziki, anafundisha aina mbalimbali ya wanamziki. Labda wale ambao sasa wamehamasika wanataka kujiunga wapate mafunzo kupitia mikononi kwako, taratibu zipi ambazo wanatakiwa wapitie? Karibu.
Mimi zaidi nia yangu ni kusaidia kupromote, kwa sababu nimepata tabu sana kujifunza mziki, haikuwa rahisi. Kwa hiyo najua challenge zake. Kwa hiyo zaidi nasaidia hapa, mtu akikuja akitoa 10,000 anachukua fomu ya usajili kujulikana likitokea lolote, kwa sababu ile fomu inakulinda wewe ni mwanachama kwa ndani ya vikundi kuna mambo vitu vingine, lakini kila mwezi shilingi 50,000 tu basi, sisi unapata masomo unachotaka.
Haya, kwa wale ambao wanahitaji sasa kufika na kuanza masomo hapa, wanakufikiaje? Unapatikana labda kwenye mitandao ya kijamii na kadhalika? Karibu.
Mimi ukiingia tu Facebook Mohamed Issa Matona unanipata. Ukitaka unachukua namba ya simu 0759 80 50 29 unanipata. Wewe ukiingia kwenye mitandao unikosi, ni rahisi, wala usipate tabu. Ingia Facebook nitumie message yako na shida hivi nitakuongoza. Lakini tupo hapa Chamazi. Nafikiri ukifika Chamazi hata ukishuka kituoni kwa Mzee Hamisi, ukiuliza madaladala hata ukiwa Mbagala pale, ukiuliza daladala za Chamazi na kwenda kwa Matona, wewe ushafika. Wala wala. Kwa hiyo kidogo tupo hapa, tushakuwa tumekuwa tunajulikana. Kwa hiyo ni rahisi kutufikia.
Haya, mpenzi mtazamaji wa Bakula TV, huyu ni Mohamed Issa Matona, ni mwalimu wa mziki lakini ni mwanamziki vile vile, ni mtunzi wa mashairi. Amewatungia wanamziki mbalimbali kufikia hapa walipo, wengine wamepata majina lakini kupitia kwake. Kuna tabia hii sasa imejengeka kwamba wewe umetunga, mathalani Rukia ameimba, sawa, kupitia kwenye kikundi, lakini ukienda kwenye virabu na maeneo mbalimbali utakuta zile nyimbo zenu zinaimbwa na wanamuziki wenginewe. Tena vibaya zaidi unaweza kukuta hata wengine uwezo wa kuimba wanakosa, wanaimba nyimbo tofauti. Mnanufaika na chochote kuhusiana na hilo? Na unawaambiaje? Karibu.
Mimi hata kusema la kuimba pia hata halinikeri sana. Umekwenda kwenye show mtu kaomba kupiga, kwa sababu hata wazee wetu walivyokaa ulikuwa akipiga nyimbo ya mtu mwingine, kulikuwa kuna zuilika upendo, lakini muda utamkuta mtu kaimba nyimbo ya Kacha, kaimba nyimbo ya Malindi, japo si sana. Hilo aliniumi kama wengine, lakini nauma mtu anakwenda ana rekodi kabisa nyimbo na anauza. Unaona? Mimi nyimbo zangu gani zinaimba rekodi? Sijampa mtu ruhusa. Unasikia hizo? Kuna haki zangu, Rukia na haki yake, mimi na haki yangu, Haji Machano na haki zake. Tumetumia muda, lakini nyimbo ziko ma studio ma recording na zina copyright. Kapewa na nani? Wewe ukisikiza nyimbo mimi na Damdam nizibiti nadekezwa, mtu alo rekodi zile zote. Mfano nyingi, lakini nani alompa? Na nauza na nyimbo ina copyright. Hapo hapo nashangaa. How this country goes on through this situation.
Lakini labda nyinyi wenyewe hamjaenda kule COSOTA kuzisajili hizi nyimbo zenu.
Mimi nahisi kwa mimi baadaye niondoka, naona kuna changamoto, hakuna ile clear bado kwa mimi. Mimi nilikuwa mmoja katika naanzishwa kwa mfano COSOTA, nilikuwa mwanachama tuloitwa mwanzo. Nakumbuka pale kina marehemu Waziri, kina wanamuziki wakubwa wengi tulikuwa kwa Zanzibar, nitoka mimi na marehemu Idi Farahani, tukapewa idea ile, walikuwa wale Marekani wakueleza hii tutakuanzishwa hii COSOTA inakuwaje, tukachangia michango, tukaelezewa kwanza copyright, naelewa, lakini ninachokiona sicho kile ambacho linaanzishwa, kwa sababu nilikuwa pale day one.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo sasa hili tuangalie, imekuwa vurugu mechi na inakuwa sometime is touching kweli. Utakuta kama wasanii wengine unaona wako wagonjwa, wanauma na kila wanapata chochote na ambayo kazi zao unajua, mpaka wale hasa mpaka mtu anaimba anatoka anafanya nyimbo mpaka inatoka, baadaye hapati chochote. Mbali ya kuimba kwenye maoli, mimi hata ingeti sana wewe tuimba, lakini zinarekodiwa kabisa na zinauzwa na zina copyright. Hiyo copyright haoni kama hii ni fulani.
Okay.
Yaani yeye ndio mwenye mwenyewe ndio mwenye haki.
Kwa hiyo mwenye haki. Kwa hiyo hakuna hata ukifuatilia utazunguka tu. Sasa mimi naona I will waste my time na kazi mingi, sina muda. Nikija nashughulikia na vijana, sina muda kutafutia copyright au kazi za mzee au sio, mtu anakuwa tu kwenye kazi za vyama au kiongozi, lakini hamna mimi yote anaweza kufanya au kasaidia kutatua. Na hili linaletea umaskini wasanii, ili wasanii watajirike, sio mmoja wawili, mass yani, ili linatakiwa lifanye kazi. Bila hivyo chochote watu ndio wanauma kule, atashindwa hata msaada, anashindwa hata kitu cha kazi zake zipo, ndio hivyo. Unaona, inatakiwa mass, sio mwanamuziki mmoja kwa sababu akapata mkaisi tuna tatizo, tunahisi watu wote wanamuziki wanapata. No, it's not like that.
Ndio. Muda ni mchache, lakini tuna mambo mengi ya kuzungumza, hata nusu yake hatujafika. Nadhani tutapanga muda mwinginewe kuja kuzungumza zaidi.
Inshallah.
Tuko kwenye mwaka wa uchaguzi. Wewe ni Mtanzania, unaizungumziaje amani yetu kuelekea uchaguzi? Karibu.
Mi kwanza hicho nimwombe Mwenyezi Mungu, kitu muhimu. Tunaona tunakotembea au tunavyoona dunia inakwenda, hata nchi ya Afrika sasa hivi tunaona hali wimbi la hali zinavyokwenda. Unaona, sitaki kuzungumzia si mwanasiasa kuingia huko, lakini niombe tu uchaguzi wa salama, kwa sababu nchi kitu kidogo, siasa inajenga na siasa ndo inavuruga kila kitu. Kwa hiyo naomba tu iwe uchaguzi salama, huru na haki, ili tuendelee kuishi na amani, tujenge nchi yetu, hasa katika kipindi hichi cha mapambano, hata baadhi ya nchi na nchi, kiutamaduni, kimila, kiuchumi. Kwa hiyo tuwe nguvu moja ili tuendeleke nchi yetu Tanzania na majirani zetu mbele salama na amani. Hilo ndio muhimu.
Asante. Kabla hatujamaliza, hebu utupigie biti tupu ya muziki yoyote kati ya zile ambazo umemtungia Rukia kwa kutumia vyombo, bila hata kama kuimba, kama sauti itakuwa imekorofisha.
Na kwa nini nisideke, yupo wa kunidekeza, na kwa mapenzi na
Nisideke wa kunidekeza, na kwa nini bwana? Hapa ni burudani, hapa leo tuko chuoni, hapa tuko na mwalimu. Mpenzi mtazamaji wa Bakula TV, tumezungumza mambo mengi na Mohamed Issa Matona, mwalimu wa walimu. Mikono yake wamepitia watu wengi sasa, wengine wamepata majina makubwa, lakini wamepitia kwake. Lakini amejitoa kuwafundisha vijana mziki kama tunavyoona hapo nyuma. Hao ni baadhi ya wanafunzi wake, lakini vile vile ametoa nafasi kwa yoyote ambaye anahitaji kuanza kujifundisha miziki, basi awasiliane naye, kataja namba zake za simu. Lakini mnaweza mkafika hapa katika kata hii ya Chamazi, mtaa wa Sako Mkondogwa. Lakini hata ukifika hapo Mzambarauni ukuuliza kwa Modi Issa Matona watakufikisha. Usisahau kutusubscribe kupitia YouTube channel na TikTok, utaandika Bakula TV. Lakini vile vile unaweza ukatulike na kucomment. Ni mimi mtangazaji wako Fadhili Saidi, nyuma ya kamera tunaye mchanganya picha director, mpiga picha Abdalla Bede. Tukutane siku na muda mwingine kama huu. Asante sana.
Mimi nalikuwa kwako, hakuna asokujua. Mimi